Whatever Film Production. Mtoto Hafsa.
Sijaja hapa kwa ubaya, nimekuja kukusaidia wewe.
Kama hujaja kwa ubaya, mbona umekuja kwa njia hiyo?
Lengo lako kubwa kumuua Matotola, si ndio?
Eh? Umejuaje?
Mimi naona kuliko unavyoona wewe. Matotola sio mtoto mdogo kama unavyofikiria, na hizo dawa zako hazina nguvu za kumuua Matotola, haswa ukifika nyumbani kwake.
Sasa unanishauri nifanyeje?
Kwa hiyo unarudi lini?
Mimi mshikaji wangu siwezi kugeuza kwa sasa hivi mpaka kwanza nijue kwamba hatima yako iko vipi. Nitageuzaje ikiwa wewe bado hujafanikiwa?
Safi sana. Ujue ujio wako kiukweli umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, hasa katika swala hili. Na katika dunia hii kuna wajinga wa aina nyingi sana. Kuna mafala, kuna mabwege, kuna wapumbavu. Hao wote katika dunia hii wapo. Na mimi nilikuwa nataka niwe miongoni mwao. Tena mimi ningekuwa namba moja. Maana kuna namba hapo. Kuna namba moja, kuna namba mbili. Sasa mimi ningekuwa namba moja ningewaongoza wote.
Unajua katika hii dunia, Munta rafiki yangu, lazima ufahamu kwamba kuna mitihani na kila mitihani imegawanyika katika viwango tofauti tofauti. Lakini mtihani wako wewe ulikuwa unahusu swala la mapenzi, si swala jingine. Ina maana hata ungefeli usingekuwa fala wala usingekuwa bwege.
Sasa kwa hiyo kama ningefeli mimi ningekuwa nani? Na wewe mimi ningekuwa nani?
Munta rafiki yangu, lazima nikwambie ukweli. Wewe ungefeli usingekuwa fala wala bwege, ila ungekuwa rais wa mabwege. Na ninarudia kwa msisitizo, ungekuwa rais wa mabwege wa dunia nzima. Ungekuwa unaongoza wale watu. Unajua ni vipi? Si umeona mabewa yale yanaongozwa na kichwa hiki Alafu ndani ya mabewa kuna watu chungu mzima, lakini ndani ya kichwa kuna dereva na msaidizi wake. Wewe ndio ungekuwa wewe. Rais ungetafuta waziri mkuu wako kukusaidia.
Kwa hiyo mimi ndo ningekuwa kichwa na waongoza wenzangu. Sasa kwa kuwa cheo hicho mimi sikitaki, nitahakikisha yule mtoto mimi nampata, nammiliki kwa vyovyote vile. Na hapo nafsi yangu itakuwa imeridhika. La sivyo nitahakikisha mimi nakilikisha katika kijiji hichi.
Hapo ndugu yangu ndio utakuwa umenifurahisha. Safari yangu haiwezi kuwa kama safari ya pwagu na pwaguzi. Nitaiona faida ya kuja na ushauri wangu umeufanyia kazi. Kwa sababu gani? Umeona kilivyokaa? Sikia sana. Kipakue chakula watu wale.
Hapo.
Walile, bendera ya taifa inatupendeza, bendera ya taifa inatupendeza wote, ina rangi ya buluu, ina rangi ya manjano, ina rangi ya kijani, achana na nyeusi ni sisi wenyewe. Kokoliko, kokoliko, walile, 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 waya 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 waya, walile, walile. Wana kijiji wa Mvu watueleza, tamaduni ndiyo ngao ya taifa, tudumishe mila na desturi yetu, tudumishe mila na desturi yetu. Wana kijiji wa Mvu watueleza, tamaduni ndiyo ngao ya taifa, tudumishe mila.
Sauti mbona kama naijua hivi? Subiri kwanza. Mchezo.
Ukiona mwenzako ananyolewa, na wewe katie maji.
Unamaanisha nini wewe?
Ameanza mwenye nyumba, wanafata wapangaji. Shangazi akitoka ndani kwa mgonjwa, mpeni pole.
Kwani humu kuna wapangaji humu? Nauliza sisi ni wapangaji humu? Huyu mtoto mbona amekuwa na kauli za kishujaa shujaa kiasi hiki? Mimi nitambamata mikofi huyu mtoto, nitambamata mikofi huyu. Au nikambamate ili anione kuwa mimi shujaa.
Baba Hafsa, mdomo huo mume wangu utakuponza. Hebu jiulize, yeye amejuaje aliyomkuta mjomba wake kama sio yeye aliyoyafanya? Kajuaje? Eh? Mtoto ni fedhuli, mtoto ana roho mbaya kama nyoka.
Hebu acha uoga mke wangu. Huyu bado ni mtoto tu. Wewe anakushinda wapi mtoto kama huyu? Mimi nitamkunja kunja, alafu nimweke kwenye mfuko wa nyuma nimkalie, nimkalie namna hii, nimkalie. Wewe unashindwa kumkalia.
Wewe unamweza?
Kumweza vipi?
Unamudu kalia.
Sio mimi mke wangu, hata wewe umekalia sifuri toka unazaliwa mpaka umefika umri huo. Akushinde huyu kinyangala wote. Mtoto ambaye unaweza ukamweka hapo ukamrusha. Acheni nidhamu ya uoga hiyo.
Jamani, hebu tupunguzeni ukali wa maneno. Tusije tukayabananga mambo hapa, ilhali tuna mtihani mbele yetu.
Kwa hiyo nyinyi mnanihamasisha mimi nisizungumzie wala nisiseme chochote kinachohusu.
Bora ufanye hivyo, maana hata kumudu mmudu.
Yaani nina furaha ambayo siwezi kuelezea mfano wake kaka.
Ndio, ndio.
Yaani
Hayupo, kaondoka muda mrefu.
nina furaha ambayo siwezi kuelezea mfano wake kaka siku hii ya leo.
Mimi
Nilikuahidi na nimetimiza ahadi yangu. Ninachoshukuru tu hukupata matatizo yoyote, hakuna tatizo lililotokea, na hilo ndio lilikuwa swala kubwa kwangu ambayo naliomba lisitokee. Hapo sasa.
Lakini
Naam.
Furaha yangu bado haijakamilika kama nitakavyo mimi.
Ili furaha yako itimie, unahitaji nini kingine?
nataka kuua tena.
Kuua?
Ndio.
Dada, umepatwa na mashetani au umeweuka kwa kile ulichokifanya?
Nipo salama salimini, ila nahitaji unisaidie kaka ili niweze kuua tena.
Unataka kumuua nani na nani?
Nataka kuiua familia yake yote Matotola pamoja na kizazi chake, hata kama kiko tumboni.
Ndugu yangu, hayafai kuzungumzwa, japo kila kitu tumeshakiweka sawa, lakini kila nikiangalia mimi naona kwanza nende zangu Tanga.
Dada, uende Tanga au tuende Tanga? Hivi jinsi haya machafuko yaliyotokea hapa nyumbani, mnatuachaje?
Wacha mimi niende Tanga, kwa sababu mimi nikienda Tanga Sophie atakuwa na dili na mimi. Ile kazi niliyokupa wewe, kile kitu nilichokupa, tafadhali siku ikifika fanya kile nilichokuagiza, la sivyo kutakuwa hakuna kinachoeleweka. Na mkishamaliza tu kufanya hiyo kazi, safari ya kuja Tanga mimi mtanikuta kule niliko, kwa sababu mimi nikiondoka kwenda Tanga, Sophie atadili na mimi kule niliko. Kwa hiyo na nyinyi mtapata nafasi ya kufanya haya.
Labda niwaambie kitu dada. Kuhusu Sophie, mimi nadhani kumdhibiti ni kazi rahisi sana. Ili mradi nimeshapata vile vitu muhimu vyote, na wewe safari yako unaenda tu, kila kitu huko nyuma kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Na ndio maana nikaamua nikuite wewe ili tuweze kukwambia wewe mwanaume. Na nakuomba usije ukamwambia mke wako, kwa sababu pale alipo ameshavurugwa kutokana na hali ya kaka yake. Kwa hiyo kilichokuwepo hapa kuhusu Sophie, dada akienda kule, Sophie lazima atadili na yeye. Kwa hiyo na sisi huku nyuma tunapata nafasi ya kufanya mambo yetu ya kumdhibiti Sofia. Na kama ingeendelea kukaa hapa, kwa sababu Sofia akikuangalia anajua nini unachotaka kufanya. Kwa hiyo mambo yetu nadhani ingekuwa na ugumu kidogo, lakini kuhusu hilo wewe usiwe na wasiwasi, mwache aende. Kuhusu Sophie kila kitu kitakaa sawa. Hawezi kusumbua tena.
Mimi nimekuelewa vizuri au nimewaelewa vizuri dada zangu. Ila kuna hili ambalo umelisema hapa dada, kwamba tumwache huyu dada aende Tanga, maana Sofia ataelekeza nguvu zake kubwa kwa dada ili sisi huku nyuma tuweze kufanya ya kwetu. Hilo mimi nimelielewa na nimelikubali. Bwana. Lakini sasa kuna hili lingine kwamba haya tuliyoyazungumza sisi hapa yabaki kuwa siri yetu.
Lipi?
Yaani mimi simwambie mke wangu. Kumbukeni yule ni mke wangu mimi na tumekula amini sisi wakati wa ndoa.
Ndio maana ukaitwa wewe, kwa sababu ni mwanamume. Mwanamume huwa anakaba.
Hii hapa.
Ehe. Ustahamili, yani hata kama atakuumiza lakini stahamili, usiyaseme kwa sababu mke wako akashavurugwa.
Alafu wewe ndio maana ukaitwa mwanaume.
Stahamili hivyo hivyo, wewe mezea kama hivyo hivyo.
Sasa kwa mnanifundisha uongo, naonekana mimi binafsi.
Lakini kwa nini unakuwa mkaidi?
Najitahidi ila mnanipa kazi ngumu sana.
Sio kujitahidi. Ni wajibu wako, unatakiwa ufanye hivyo. Muda mwingine ukaidi hauna nafasi.
Wewe Yesu unajua toka tumetoka safari mpaka tumefika.
Kuendelea kukaa kimya unategemea mimi nitatuaje tatizo lako? Na nawezaje kukusaidia pasipo kuniambia? Unataka niseme nini ili unisikie? Nifanye nini juu yako Zulfa? Sema neno lolote. Mimi nipo tayari hata kuupoteza uhai wangu.
Una uhakika na unachokisema kuwa uko tayari kwa lolote nitakalokuambia?
Ndiyo, nasema tena ndiyo, kwa sauti kubwa ndiyo.
Nataka uchague mtu mmoja wapo kati ya sisi wawili, mimi au dada yako. Nani mwepesi kwa kumuua? Na ili sio ombi, ni amri.
Hebu
Nimezaliwa town, nikakulia town, nikasomea town na mpaka leo hii mimi naishi town. Sasa wewe mtu wa bushibushi unafikiri utanizidi kitu gani hapa? Ha?
Unachotaka kuendelea kukifanya ni ujinga. Na ukiendelea kufanya ujinga, kwa nini mimi binafsi nisikuone wewe ni mjinga? Eh?
Unataka mimi nikiondoka kurudi town ubaki naye ili ujichukulie kibwegebwege tu, eh? Kirahisi rahisi tu ujichukulie. Kwa taarifa yako, sirudi mpaka nihakikisha nakamilisha dhamira yangu. Kwa taarifa yako, bado nipo sana hapa, siondoki. Oh.
Ni kweli unaweza usiondoke kwa dhamira, ila ukaondoshwa kwa lazima, na itaniuma sana mimi kama rafiki yako.
Una maana gani kusema hivi?
Ukiendelea kumfuatilia yule mtoto wa kike, yani atakuua tu.
Inawezekana hicho ulichokiona ni ndoto, na ukizingatia hasa ilikuwa usiku. Hivyo ndivyo imani yangu inavyo.
Mamkubwa, ile si ndoto, ni kitu cha kweli, na mama alikuwa akiniomba msaada.
Sikatai, sawa, ila naomba unielewe kwamba ile ilikuwa ndoto. Wewe mbona umeweka mawazoni sana?
Nisikilize nikwambie mamkubwa, niliamka nikafikicha macho na mama alikuwa pembeni yangu huku akiniomba msaada. Hivi mamkubwa, ndoto gani mtu anaota akiwa yuko macho?
Makubwa haya. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Gulliver. Hivi huu mwaka utaisha salama kweli? Sijui.
Unamaanisha nini?
Maneno yako Datu yananistaajabishia sana, yananifanya nikuone umeanza kurukwa na akili mwanangu.
Kweli yaweza ikawa hivyo. Basi andaa kamba za kunifunga pindi nitakapougua uchizi.
Usiniogope, mi bado sijafa, nipo hai na nahitaji sana msaada wenu. Naomba mnisaidie.
Shikamoo.
Ni moja ya kelele kama kelele nyingine tu.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Nimeitikia wito wako kwa nidhamu ya hali ya juu sana mkuu.
Umetumia akili nyingi sana kuja wewe, ila angekuja mwanao na kuhakikishia asingerudi salama. Najua umekuja kumchukua mjukuu wako. Kama ndio hivyo, ni bora kuondoka naye mapema kabla sijaugeuza kibao wewe.
Hivi hawajui nami naumia kuliko wao? Wanaamua kukaa na kupanga namna ya kunidanganya mimi ili iweje? Ina maana Datu haoni juhudi zangu zote ninazozifanya juu ya hili swala, au Agnes anamshawishi vibaya? Leo hii nitamfukuza Agnes arudi kwa baba yake kuliko kuendelea kumvumilia.
Dada, mimi sijafa, bado niko hai na ninateseka sana huko niliko, na haya mavazi wamenivalisha ili msionekane kirahisi. Naomba unisaidie dada, napata tabu.
Baba na mama, hakuna haja kutusindikiza.
Haya jamani. Kwaheri jamani.
Haya mama, safari njema.
Haya, natakieni maisha marefu eh. Haya, Mungu awatangulie. Amin.
Mapambano bado yanaendelea.
Amemwambiaje?
Mapambano bado yanaendelea.